Karibu tusome pamoja tena. Hadithi inaitwa Mbili. Sio moja, sio tatu, hapana. Hadithi inaitwa Mbili. Katika picha hii tunaona mvulana, mbwa, mpira, kipepeo, maua, maua, nyasi, nyasi, na tunaona rangi ya kijani, rangi ya kijani. Tuendelee. Mikono miwili midogo ya kushikia. Mikono miwili midogo ya kushikia, kushikia. Tunaona mvulana anashika ndizi mbili na mbwa anaruka, anaruka na mbwa anaona, anaangalia ndizi.
Mikono miwili midogo ya kushikia.
Miguu miwili midogo ya kupigia. Miguu, miguu, miguu miwili midogo ya kupigia. Tunaona watoto wawili na msichana anapiga, anapiga, anapiga mpira, anapiga teke. Kupiga teke ni kupiga teke. Sawa? Tunaona sungura anaangalia watoto na mbwa.
Miguu miwili midogo ya kupigia.
Macho mawili madogo ya kuonea, kuona, kuona. Tunaona mtoto na mbwa wanaangalia, wanaona mama. Mama yuko wapi? Yuko nje ya nyumba, nje ya nyumba. Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko ndani ya nyumba, ndani ya nyumba. Tunaona sofa, anasimama kwenye sofa. Kuna mto hapa. Tunaona pazia moja, mbili, pazia rangi ya pink, na tunaona meza, na juu ya meza, juu ya meza kuna maua. Kwenye ukuta kuna picha.
Macho mawili madogo ya kuonea.
Na umeona katika hadithi hii inaitwa Mbili, lakini tunasema mikono miwili, sio mikono mbili, hapana. Mikono miwili midogo ya kushika, kushika. Mguu, mguu, miguu, mguu mmoja, miguu miwili, sio miguu mbili, hapana. Miguu miwili midogo ya kupiga, piga au kupiga.
Kupiga. Sawa? Sio macho mbili. Hapana. Macho mawili. Macho mawili madogo ya kuona. Masikio. Masikio mawili madogo ya kusikia. Ya kusikia. Sawa? Sio masikio mbili. Hapana, ni masikio mawili. Sawa sawa. Hapa katika picha tunaona nini? Tunaona bibi au nyanya anamsomea mtoto hadithi katika kitabu. Wanasoma pamoja. Sawa? Na mbwa anakaa na anasikiliza pia. Pia tunaona mtoto mdogo anasikiliza, anaangalia, anaangalia. Nyuma ya bibi na mtoto kuna ukuta, kuna ukuta. Hii ni ukuta. Hii ni taa.
Masikio mawili madogo ya kusikia.
Na mikono miwili ya kukumbatia, kukumbatia kwa upendo, kwa upendo. Mikono miwili ya kukumbatia kwa upendo. Sawa sawa. Tunaona mtoto mkubwa na mtoto mdogo, na mtoto mkubwa anamkumbatia mdogo wake, na mbwa anamramba, anamramba, na mbwa mwingine anaangalia.
Na mikono miwili ya kukumbatia kwa upendo.
Sawa, tumemaliza hadithi fupi kuhusu nambari ya 2. Asante, tutaonana.